أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu, na ambapo tunaongozwa na surati Rum na Qur'ani kwa ujumla. Kwa wale waliokuwepo katika darsa ya jana, mnakumbuka kuwa tulianza kuzungumza mambo ambayo tuliashiria kwamba haya ni muhimu sana tuyaelewe, kwa sababu yanaweka msingi mkubwa wa kutambua na kuzifahamu kanuni zinazotawala ulimwengu. Na kama tutakuwa na darsa ya muda wote wa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hapa tulipokuwa ndipo tulipokuwa katika kiini cha darsa zetu. Hiki ndio kiini cha darsa. Na ukichelewa kuyaelewa haya, hutoyafahamu vizuri yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye. Tulisema kwa kumnukuu mmoja katika wataalamu wa Kiislamu wa Kialgeria, Daktari Tayyib Barghuthi, kwamba yeye ameona kama walivyoona wengine, lakini ametengeneza istilahi zinazosaidia kuyaelewa zaidi mambo haya. Amezungumza kwamba katika kufahamu kanuni zinazotawala ulimwengu kuna mfumo lazima uelewe, na mfumo wenyewe una magurudumu manne. Ukishauelewa mfumo huo, utaelewa vizuri hizi kanuni ambazo zimeelezwa na Qur'an. Ndio wa kwanza akasema fil afaq, kufahamu katika vitu vya kimaada vyote, kuelewa kanuni zinazotawala pale ni nini. Ndio tukasema hili linaingiza taaluma mbalimbali kama ya kifizikia, ya kemia, ya biolojia. Na biolojia inahusu viumbe hai vyote. Mwanadamu anaingia sio kama mwanadamu, lakini tunamzungumzia mwanadamu kama organism, kwamba yeye mwanadamu ana viungo mbalimbali vinamuunga. Kule ndipo tunapozungumzia. Hatumzungumzii kama kainun ijtimai, yani yeye kijamii vipi? Hapana, ule muundo wake, vile vinavyomjenga, vinasaba vyake, damu, mapigo ya moyo, mfumo mzima uliokuwa katika yeye, ndicho tunachokizungumzia. Kwa sababu tukizungumzia mwanadamu na mambo ya kuendesha jamii, tumeingia katika elimu za kijamii, ambalo hilo halipo katika kanuni hii ya kwanza. Kwa hivyo katika vitu vinavyohusu biology, kemia na fizikia, kuna kanuni pale. Tumetoa mifano mingi sana katika darasa ya jana.
Na tulikomea katika hilo la kwamba dunia hii yote imeumbwa kwa taratibu na kwa mizani na vipimo, kuanzia jua na sayari nyingine, na aya za Qur'ani ziko nyingi. Na Mungu anasema bihusbanin, kwa mahesabu. Yani kuna mahesabu, distance baina ya kimoja na kingine ni mahesabu. Mzunguko wake tunazungumza kwamba vinazunguka katika muhimili wake ni mahesabu. Hakuna kinachotoka nje ya mfumo, kikitoka kinaleta maafa. Hizo ni kanuni zipo zinatawala. Na tukasema hivi, bila shaka wenzetu wametutangulia katika hilo, lakini wametutangulia, tunazungumzia wakati huu. Kuna wakati Waislamu walitangulia, kuna wakati Warumi walitangulia, kuna wakati Wagiriki walitangulia, kuna wakati wa Misri walitangulia, wa Mongoli. Ukienda kule bara la Amerika kuna Maya Empire, hao walitangulia wakati fulani. China kuna wakati ilikuwa zamu yao katika historia, na mataifa mbalimbali, kiasi kwamba wengine wakaibua dhana kwamba hizo staarabu zote ziliwahi kutangulia, sasa ni zama za kupambana, kila mmoja inataka kurudisha ile heshima yake ya zamani. Ukizungumza Waajemi, Sassanid Empire waliwahi kutangulia vile vile, lakini tukiri kwamba sasa hivi sio zamu yetu, wenzetu wametupita katika haya. Kwa hiyo hili tulisema kwamba lifahamike katika nini? Katika afaq. Na mulahadha mwingine ni kwamba hawajagundua chochote, hawajafanya chochote zaidi ya kugundua mfumo wa Mungu, kanuni za Mungu. Hawajatengeneza kanuni, bali wamegundua. Ndio inaitwa discovering. Elimu hii ni kugundua, na ndio maana kuna kitu kinachoitwa nini? Utafiti. Kwamba wanafanya utafiti kisha wanagundua siri ya jambo fulani. Sio wao waloweka, sio wao waloweka hiyo nidhamu na huo mfumo, bali wao wameweza kugundua. Taratibu zipo karne na karne, na kila siku wanaendelea kugundua. Ina maana kwamba bado ilmu ya mwanadamu haijafikia ukomo. Kwa wanaosoma katika vyuo, ukienda ukasoma digrii ya kwanza unafundishwa namna ya kufanya research, utafiti. Ukisoma ya pili unapanda daraja kidogo, na huwezi ukapewa digrii yako mpaka ufanye research. Ukienda ya tatu, ukisoma PhD ni research time zote. Unapewa kazi ukafanyia research, unawasilisha. Hivyo hivyo mpaka umalize. Sasa nini maana ya research, utafiti? Hauwezi ukafanya utafiti katika mawanda ambayo tayari yametafitiwa. Hauwezi ukapewa hiyo PhD yako. Lazima uandike kile unachotaka kufanyia utafiti katika eneo ambalo wanasema wenyewe kuna vacuum, yani kuna uwazi, hapajawahi kufanyiwa utafiti, liko wazi, linahitajia majibu. La ukileta ambalo lina majibu, unaambiwa kwamba research hii ilishawahi kufanywa, wewe usifanye, yani ni marudio, hakuna research hapa, sio? Sasa kwenda kufanya research, hauendi wewe kubuni jambo, unatakiwa ufanye ugundue jambo lililokuwepo. Changamoto yetu ni kwamba hicho ulichokigundua ni nani kakifanya kiwe hivyo? We kazi yako umegundua tu. Ndio tunasema kwamba sio sisi tulioweka kanuni, zipo. Jitihada yetu kubwa ni kutafuta namna ya kuzijua zikoje, zina sifa gani, zinakwendaje. Hiyo ndio elimu yetu yote inaishia hapo hapo. Na hapa ndipo utakapoona sisi tukisema uhusiano baina ya ilmu na Mungu, na ndipo ambapo kuna iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba kila utakapojua ujue aliyekuwa nyuma ya zile kanuni. Na ndiyo maana innama yakhsha Allaha min ibadihi, na huyo hawezi kuongezeka imani mpaka awe na yale magurudumu manne yale tuliyosema yanayoendesha gari la maendeleo la mafanikio, tuyaite magurudumu ili iwe rahisi kufahamu. Ukikusanya yote, tofauti ya sisi na wenzetu ni nini?
Wamekwenda mpaka mwezini, lakini hawana moja katika magurudumu yale. Nadhani tuko pamoja. Na waombeni nyote, fungueni Qur'ani mkasome aya innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Alafu tutakuja kuielezea hapa tukifika katika hatua fulani, lakini katizameni kabla yake aya zilizokuja. Wataalamu wanasema siyaku, ukikokoteza zile aya za kabla yake kisha ikaja hiyo aya, utagundua zinazungumza ilmu katika elimu za afaq. Kisha Mungu akakitimisha innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakuwa akizungumzia anayejua tafsiri ya Qur'ani sana, anayejua hadithi sana, japo akiijua vizuri anayejua hayo yote, bali alikuwa anazungumza kuijua dunia kwa ujumla kunaongeza imani yako juu ya Mungu. Sio kama tuko pamoja hapo? Kwa hivyo hakuna, kama kuna aliyewahi kutengeneza kanuni, ameichukua kutokana na kanuni kwa kujua sifa ya kitu fulani na sifa ya kitu fulani na kitu fulani, akaviunganisha moja jumlisha moja jumlisha moja zikawa ni tatu. Tunaiona ile tatu yake, tusiamini kwamba yeye ameanza tatu mwenyewe. Amechukua moja ya Mungu na moja nyingine ya Mungu na moja nyingine ya Mungu, akazikusanya zile sifa zikatengeneza kitu fulani. Kwa hiyo amejua tu kukusanya mambo fulani fulani yenye kanuni zake akafikia lengo, lakini si sisi tulioweka kanuni. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Hii ni nukta ya kwanza ambayo jana tulichukua darsa nzima, nayo inaitwaje? Tuelewane kabisa, maanake tuko katika darsa. Inaitwa al-afaq, katika vitu vya kimada. Nukta ya pili katika al-mandhumati, mfumo huu ambao tumeita ni gurudumu, ni fi nafsi, ni katika nafsi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. An-nafs. Mandhuma hii, mfumo huu ni muhimu sana katika kuelewa nini? Kanuni za Mungu. Narudia, mandhuma, mfumo huu wa pili, an-nafsi, ni muhimu sana katika kuelewa nini? Hizo kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenyewe unahusu nini? Unahusu ile nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu tunazungumzia nafsia yake. Nafsia yake yani saikolojia yake. Yani elimu ya psychology unaweza ukasema ni elimu ya nafsia. Inazungumza nafsia ya mwanadamu, ule mjengo wa nafsi yake. Vitu gani vinaweza kumtia moyo, vinaweza vikamvunja moyo, anawezaje kuwa na confidence, anawezaje kuwa na self control. Hivi vitu vyote hivi vya kisaikolojia. Sio kama tunaelewana eh? Kwa hiyo nafsia ya mwanadamu maana yake ndio hiyo. Hapa kuna kanuni zinazotawala nafsia ya mwanadamu, haibagui kanuni hiyo. Ikiwa mwanadamu ana confidence, anaweza kushinda, akamshinda ambaye hana confidence, hata kama ambaye hana confidence yuko katika haki. Confidence ni kujiamini, sio? Confidence maana yake hasa ni kujua haki zako na kujua mipaka ya mwenzako. Unajua fika haki zako, alafu unajua huyu aliyokuwa mbele yako vyovyote atakavyokuwa mpaka wake ni huu. Hilo linakupa nguvu sana. La, wewe umesimamishwa na traffic kwa kuwa hujui haki yako wala hujui mpaka wake, basi utakuwa unatetemeka tu, mara nyingine hata huna kosa. Lakini akitambua yeye kwamba unajua haki zako, hata yeye anakuwa na anashika adabu, hawezi kukuonea, sio? Na mara nyingi tumekuwa tukisema katika mimbari kwamba kawaida kutokuwa na kujiamini ni unyonge wa hali ya juu, na mfano mzuri ni mtu anapofukuzwa na mbwa.
Tumewahi kutoa mfano tukasema, unapofukuzwa na mbwa ukakimbia, na mbwa huongeza spidi. Lakini imagine umesimama ghafla ukamgeukia, spidi yake itakuwa ile ile. Unadhani kwa nini anapunguza spidi? Yaani mbwa mwenyewe anapunguza spidi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza umeonyesha confidence. Yeye lazima ajiulize, vipi eh? Kwa hivyo confidence inamvunja nguvu yule, inamuonyesha kwamba la, we si rahisi, sio? Kwa hiyo hata kama yukoje, kasi yake lazima ipungue. Na anaweza akasimama moja kwa moja, na anaweza asije. Hapo umesimama tu, je, ungesimama na kumfuata? Kwa hivyo mambo haya ya nukta hii ya pili, huu mfumo wa pili, ni mambo ambayo wenzetu wamepiga hatua sana. Hatuna maana sisi hatunayo, lakini wamepiga hatua sana. Vitabu vimeandikwa vingi katika kumueleza mwanadamu ni nani. Kwa hivyo kwanza katika saikolojia, ilmu an-nafsi, katizame vitabu vilivyoandika kuhusu kujitambua, wewe ni nani, ufanye nini ili uwe na mafanikio, kujiamini kama tulivyosema, kujitathmini, kujua thamani yako wewe kama mwanadamu. Hivi vyote vimeandikiwa sana na elimu kubwa kubwa ambazo mtu anaweza kuchukua madigrii mengi kupitia taaluma hiyo. Tena sasa hivi sio taaluma hiyo, sehemu ndogo ya taaluma hiyo. Ndio tukasema wenzetu wamekwenda mpaka wakasema mwanadamu huyu ana taqa, ana energy, ana nguvu fulani anazibeba. Lakini sio katika hilo tu, elimu za kijamii zinaingia hapo, masala mazima yanayohusu mjengo wa jamii. Tuwezeje kujenga jamii yetu? Ziko aina ngapi za jamii? Jamii inajengwa vipi? Nayo ina mafungu mengi, miongoni mwa hayo ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Ili jamii iwe madhubuti, vitu gani lazima iwe navyo? Utawezaje kuifanya jamii yako iwe na kile kitu kinachoitwa sense of belonging, kwamba lile linalowakusanya ni lenu pamoja? Ni mambo gani ya kufanya? Ikiwa ni taifa vile vile, ni taifa gani linaweza kujengwa likawa madhubuti kupitia vigezo gani? Hizi ni taaluma ambazo zimeandikiwa vitabu, wenzetu wamepiga hatua sana. Sasa kanuni ya Mungu iko wapi? Ni kwamba ukifanya mambo haya kijamii, matokeo yake yatakuwa ni haya. Kijamii ukifanya jambo fulani litakuwa na repercussion fulani. Jamii zote hupitia mambo hayo na ni kanuni. Ukizijua kama ni kiongozi utajua vizuri namna ya kuongoza. Kwa hivyo ni principle zipo. Katika mambo ya kitamaduni kwa ujumla, kuna mambo mengi ya kusemwa kule. Wenzetu wamepiga hatua katika kuelezea utamaduni wa watu na namna unavyoweza kuijenga au kuibomoa jamii, imani zao, utamaduni unavyohusika, mila na desturi zinahusika vipi katika uchumi, zinawezaje kujenga au kubomoa. Ni kanuni ambazo zimeandikiwa vitabu na wenzetu kuliko sisi. Uchumi, kuna kanuni za kiuchumi. Utasema kwamba kanuni hizi mbona hatuoni aya wala hadithi? Lakini suala ni kwamba ni nani kaweka mfumo wa kiuchumi kwamba likitokea hili lazima litokee lile? Taban, aya hadithi ukizitizama kwa umakini zipo, ni macho yako tu namna ya kuona kwamba riba inaleta nini katika uchumi, sio? Lakini tumesoma mambo ya Imam Ali, tutayasoma huko baadaye, kwamba anazungumza nini kuhusu kutanguliza suala la kodi na kujenga miundombinu. Imam Ali anazungumza, na maneno anayoyazungumza Imam Ali sasa ni kama vile nimevuka, lakini nataka kusema tu kuashiria.
Kwa sababu kuja kuyanukuu tutaingia katika kipengele kingine cha Al-Hidayah. Lakini Imamu Ali katika maneno yaliyonukuliwa katika kurasa 160 na Umoja wa Mataifa kuhusu Imamu Ali na kugaiwa katika nchi zote mwaka 2002, nchi zote zilizokuwepo katika kikao kile wakagaiwa kuhusu Imamu Ali kurasa 160 maneno yake. Miongoni mwa hayo walinukuu maneno vipengele sita muhimu sana, lakini walinukuu maneno ya Imamu Ali kuhusu kwamba kulenga kodi, kukusanya kodi zaidi kabla ya kujenga miundombinu ni makosa. Na Imamu Ali akasema kwa sababu kodi zinatokana na nini? Na miundombinu. Hili wamelinukuu na limewekwa, tukifikia wakati wake katika Al-Hidayah tutasoma kipengele hata kipengele tuweze kuona kwamba hidayah inatupeleka wapi. Sasa nawapeni mfano kwamba kanuni zikoje katika hili, kwa sababu tunazungumzia kanuni za Mungu, tutazijuaje? Moja katika namna ya kuzijua ni huu mfumo namba 2, unaitwa nini? An-nafsi. Unaingiza mambo ya kibinadamu kwa ujumla, yakiwemo mambo ya kiuchumi na mengine. Kwa mfano, ukiwauliza wataalamu kwamba mfumuko wa bei unatokea vipi, wanakupa kanuni, sio? Wanachokupa ni kanuni, mtake msitake, yakitokea hayo lazima kupatikane na mfumuko wa bei. Haya ni kanuni, si kanuni hiyo? Kwamba nchi ikipata fedha nyingi kutoka nje ni msaada, ikaziingiza katika mfumo wa mzunguko wa pesa zao, hiyo ni namba moja. Mfumuko wa bei utatokea, inflation itatokea. Au wachapishe pesa, kwamba tumeamua bwana, kwa hali hii tuchapishe pesa za ziada. Wakachapisha, kwa sababu pesa zinatakiwa zipimwe kutokana na akiba yenu ya dhahabu mliokuwa nayo. Yaani ile pesa yenu hiyo inaakisi dhahabu mnayomiliki, ndio kipimo, sio? Na dhahabu ni thamani halisi, sio thamani hewa. Tumeelewana? Sasa nyie mmeamua kwamba kwa hali hii kaondoka rais fulani, nimeingia mimi, mkitizama hazina hamna kitu, nitaanzaje? Wafanyakazi, walimu wanataka mshahara, kuna miradi imesimama, tukiacha kuitolea pesa tutapigwa penalty, itakuwa gharama kubwa, kuna hiki kuna hiki, tufanyeje? Watu wanasema sasa tuchapishe. Zikichapishwa zitakuwa haziakisi akiba yenu mlokuwa nayo, sio? Maanake ni kwamba thamani ya pesa nini maana mfumuko wa bei? Yani ile purchasing power inakuwa ndogo. Purchasing power ni uwezo wa kununua wa fedha yenu. Kitu kilikuwa kinauzwa 2000, sasa kitakuwa 2400, 500, 700. Tumeelewana? Hiyo ndio maana mfumuko wa bei. Sasa utake usitake, lazima litokee hilo. Yaani utake usitake, umechukua msaada mkubwa ukaingiza katika mfumo wako wa mzunguko wa pesa. Umeamua kuchapisha noti nyingine na sarafu nyingine ukaziingiza katika mfumo. Utake usitake, patatokea nini? Mfumuko wa bei. Swali, hiyo ni kanuni si kanuni? Ni kanuni ya kijamii inayohusu uchumi. Sasa katika haya wenzetu wameandikia, wamekwenda mbele. Ndio hayo tunayozungumza kwamba katika hili la pili vile vile sisi Waislamu kwa wakati huu tuko nyuma ukilinganisha na wengine. Hao utaniambia lakini bwana, mfumo wa Mungu ndio bora zaidi. Huko tutafikia, kwa sababu swali langu ni kwamba kama ni bora, mbona haujatawala? Wanatawala wengine. Kuna kasoro hapo, kuna khalal. Huo ni mfano katika uchumi, na mifano mingi katika uchumi ipo sawa sawa katika kupima masala ya inflation au katika nini, kujua uchumi wa watu uko kiasi gani. Tumesema juzi kwamba ikiwa kuna nchi haina viwanda na nchi nyingine ina viwanda, nyie bila shaka mkitaka kuunganisha uchumi wa hizi nchi mbili, Lazima nchi yenu iwe ni soko, na nchi yao itakuwa ni soko, lakini kiwango kidogo sana, watanunua mali ghafi kwenu, lakini nchi yenu itakuwa ni bidhaa, ni soko la bidhaa. Na tuzungumze wazi kwamba katika tahadhari za Tanzania kwa Kenya ni kwamba Kenya ina viwanda vingi kuliko sisi, na sisi tukiamua tufungue milango na umoja wa kiuchumi uwepo 100%, lazima sisi tutauza raw material sana kwao, mali ghafi tutaziuza sana kwao, alafu wao watauza bidhaa nyingi sana kwetu na watatawala soko letu. Kanuni nyingine ya kiuchumi haiepukiki kwamba mimi nina kiwanda kikubwa, lazima uzalishaji wangu wa bidhaa utakuwa rahisi kuliko yule mwenye kiwanda kidogo au mwenye kiwanda cha asili cha kienyeji traditional, eh? Nataka nibangue korosho kupitia mikono, nitahitajia watu 20 niweke pale, sio? Kuna huyu akimwaga gunia 5 zikitoka upande wa pili zimeshabanguliwa. Huyu kabangua kwa gharama rahisi, sio? Akishazitia katika mfuko akazileta kwetu, wewe gharama yako ya uzalishaji lazima iwe kubwa kuliko yeye, sio? Kama gharama yake ya uzalishaji ni ndogo, lakini anazalisha kile kile na mara nyingine kiwango ni bora pia, mkiingia nyote sokoni, nani atawin? Yeye. Kwa sababu gani? Yeye hata akishusha bei kidogo, wewe ukishusha utaumia, kwa sababu umezalisha kwa gharama kubwa sana. Mfano mzuri ambao tunaweza tukaelewa sote, na hili ndilo linalotokea katika uchumi wa kibepari. Labda tuseme mfano, kila mmoja ataelewa katika sisi. Kwa mfano, kuna mfanyabiashara ana mabasi 50 na wako katika nchi yetu, sio? Ana mabasi 50 ya kusafirisha watu mikoa mbalimbali. Alafu mimi na wewe, mtu kama mimi ana mabasi 5. Kisha pakatokea competition ya nini? Ya abiria. Nafasi ya kushinda ni ya nani zaidi? Kwa sababu natizamini namna uchumi wa kibepari unavyofanya. Unatumia kanuni tu za kawaida za kiuchumi, kwamba safari ya kutoka mkoa A kwenda mkoa B ni 25,000. Tukawa tunashindana sasa. Huyu bwana akaamua kufanya 20,000 na wewe ukamuiga ukafanya 20. Si mnashindana? Nani atakuwa na pumzi ya kuvumilia muda mrefu? Ha? Yule mwenye gari 50, sio? Hata kama anapata 1000 yeye anaweza kupumua kuliko wewe. Akishakufikisha mahala akakukaba koo, pumzi zikaisha, utasarenda tu. Kwamba kila ukienda ukirudi wewe unapata hasara. Sasa akishakuua wewe kiuchumi, yeye haendi tena kwenye 25 tu, anaibusti mpaka 30. Hana mshindani, sio? Akishaibusti mpaka 30, tena wewe utaenda kumuuzia yeye zile gari zako 5. Kwa sababu ndio yuko katika field ile. Huwezi kwenda kumtafuta ambaye hayuko katika field ile. Ndio maana mtaona sasa hivi makampuni mengi yanaua biashara ndogo ndogo. Kwamba ikiingia kampuni hapa, kwa mfano mtu mkubwa akaamua kuuza mandazi, mama zetu wanaweza kuuza mandazi tena? Yeye akiingiza unga tu gunia moja kwenye mashine huku na nini kule, natoka ishakatwakatwa. Akiingiza kwenye mafuta kule yanatoka. Akileta sokoni yeye kazalisha andazi moja, let's say kazalisha kwa shilingi 40. Akiliuza 100 andazi kubwa, hana wasiwasi, sio? Wewe mpaka ulizalishe pengine shilingi 70. Sasa akiamua kufanya 60, wewe utauza tena?
Huwezi kuuza. Sasa hii ni kanuni ya kawaida. Ndio niliona michezo fulani ya kisanii kwamba mama mmoja akaweka bidhaa zake akaandika chini shilingi 100. Alafu mwenzake kaweka bidhaa akaandika 150. Lakini wamekaa huku anashangaa, mbona mwenzangu anauza sana? Kuja kuchungulia, kumbe mimi nimeweka 100, mimi nimeweka 150, yeye kaeka 100. Ah, mambo kumbe namna hii, na yeye akaamua kuweka 90. Yule si 100, yeye kaeka 90. Sasa wale wanakuja sasa kwenye 90. Yule na yeye akashusha. Lakini sasa huyo wa kwanza alikuwa mjanja. Alipoona mwenzake kaweka ngapi? 80. 80, akatoa pesa akanunua yote. Kisha akarudisha akaweka 150. Hamna competition tena, eh? Unanunua bidhaa zako zote alafu mimi naweka, atakayekuja hamna option. Utanunua 150 atakwenda. Sasa kuna kanuni jamaa za kiuchumi na watu wameandika. Ukizifuata we ni mchumi, nchi yako ikifuata mambo yatakuwa mazuri, sio? Zile ni principle zipo. Tunafahamu mfumo huu namba 2 an-nafsi ambao ameweka elimu hizi mbalimbali unasaidia kujua kanuni za Mungu katika maeneo yote hayo, katika uchumi, katika saikolojia. Kwani mtu anapopatwa na matatizo ya depression, sonona, na Waswahili wameita sonona kutokana na kusononeka sana. Yaani mwanadamu anapitia katika hatua ya kwanza ya kuwa na tension sana, anapatwa na stress. Hili neno ni maarufu sasa. Kisha akizidi katika hali ile inakwenda mpaka inakuwa ni depression, sonona, ambapo watu wengi sasa hivi wana maradhi hayo na yataendelea kuwa mengi kwa sababu matatizo mengi. Kila ukiamka unayakuta matatizo mlangoni yanakusubiri. Sasa kwani wale wataalamu wanakwenda kufanyaje kisaikolojia? Wanaenda kumtengeneza mwanadamu kwa mfumo fulani mpaka yaone si matatizo, mambo ya kawaida, ili aweze kuishi maisha ya kawaida. Wanamtreat mpaka anapona, sio? Na kesho akipatwa na tatizo analipokea. Ndio ile lugha ya kubali, kubali hali yako, hajajikubali huyu. Sasa wanakufunza ujikubali. Wanakupa mfano huu, mfano huu, wanaset ile mind yako mpaka unakaa katika eneo fulani, unayapokea ile matatizo, inakuwa kitu cha kawaida, kwa sababu wamejua mfumo wa mwanadamu kisaikolojia ukoje. Kaingiwa na tatizo hili, nikimfanya hivi na hivi na hivi, nitamweka mahala, haya yote atayachukulia kuwa ni ya kawaida, kwa sababu wamejua mfumo wa kisaikolojia wa mwanadamu na wamesoma. Kwa hiyo psychology leo hii ni taaluma, huwezi ukasoma tena, ni taaluma pana pana sana. Hawezi kusoma mwalimu yoyote ualimu bila kusomea saikolojia ya mwanafunzi. Psychology. Ukiwa mwalimu lazima kuna kozi ya psychology usome, lakini ni psychology yote? La, kipengele kinahusu tu namna ya kutreat wanafunzi na kuishi nao, wakubwa kwa wadogo na wengine, sio? Kwa hiyo ni taaluma hiyo. Nakumbuka wakati fulani tukisoma, mwalimu mmoja marehemu, Mungu amrahamu, alikuwa akisema kuna aina ya matatizo ambayo namna ya kukaa pia wakati unazungumza na mwenye tatizo, kuna namna unafundishwa hata namna ya kukaa, kwa sababu inaathiri. Lakini pia unakaa wapi na mlango uwe vipi na kila kitu ni lazima. Sasa unajiuliza kwa nini wamemsoma mwanadamu na akiwa na tatizo, mfumo ukiharibika kule, ili utengeneze lazima utumie mbinu ambazo zinaendana na kanuni ambazo ziko katika saikolojia. Kwa hiyo wataalamu wako na wanalipwa, kazi yao kukaa tu na kuzungumza na mtu, anakuuliza maswali alafu anakueleza vitu, unaona hiki, umeshawahi kuona hiki, umeshawahi kuona, basi nishajua tatizo lako. Haya kalijuaje? Ndio maana nasema mara nyingi jamaa, kuna jamaa zetu waganga wa kienyeji ni saikolojia tu. Yaani tukubaliane kweli ni saikolojia tu. Kwa sababu moja katika saini za matatizo haya yakishampata mtu, huona watu wanamuandama wote na hawampendi.
Mmoja nilikaa naye mahala tukazungumza naye kama lisali zima hivi, anazungumza anazungumza, kisha mpaka afikia mahala nikamwambia wewe una tatizo. Kwa sababu pale tulipokaa tu ananiambia hata hapa nilipokuja kuna watu wananifuata, wananiandama andama. Sawa, kuna watu wananifuata. Watu wote anaona hawampendi. Hili ni tatizo. Na akishaanza tu, kama unajua zile kanuni, unajua kabisa huyu unaweza kumuongezea, huwa unaona hivi na hivi na hivi na hivi, anakwambia ndio, ni kweli, ni kweli. Sasa kama ni mganga wa kienyeji, tunamwambia kwamba tayari kuna fulani na fulani ndio huwa wanafanya, na mimi nimechungulia nimeona. Lakini ni taaluma tu. Tumeelewana bwana? Kwa hivyo ni kweli, na hata kama mtu yule ulikuwa unamjua tangu zamani ni mtu wa kawaida tu, na mnakaa mnazungumza naye, hubadilika akawa na maneno mengi sana. Yaani anakuwa na maneno mengi, sio yule unayemjua, hana kituo, hukithirisha kuzungumza. Ukishaona mtu kabadilika namna ujue hayuko kawaida. Kwa hiyo anazungumza sana. Sasa kwa hivyo ana saini na yako maradhi mengi ya kupindukia. Kuna mengine anaitwa OCD. Huyu mtu hata kama ni gari, akitoka kwenye gari yake ipiga hatua 5 anarudi tena, nimefunga kweli? Sijafunga. Anaweza kwenda akarudi akasema sijafunga mlango nyumbani. Tumeelewana? Jamani, hawa wapo hawapo? Hawajitambui tu, lakini wapo. Kule pwani wanaita maradhi ya wasiwasi, lakini maradhi ya kisaikolojia, na inajulikana kapatwa na nini, kwa nini amekuwa hivi. Sasa hizi ni kanuni zipo, zimeandikiwa, sio? Na aliyezisoma ukigusa tu alif, yeye anakupeleka mpaka ya kwamba wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi, na tatizo lako liko hivi na hivi na hivi. Akipeana mkono na mtu mmoja, wawili, watatu, ule mkono atauzuia mpaka afike mahali anawe. Anahisi kuna kitu tutakuwa nimeshika sio sawa sawa. Huyu jamaa atakuwa amepita maeneo yote sawa sawa, Ameshika vitu visafi. Akiwekewa chakula mezani lazima aangalie kijiko vizuri, ataangalia hiki, ataangalia hiki. Tena watu wakubwa duniani wana matatizo haya. Ishu ni kwamba unajitambua uko wapi wewe. Kuna maradhi yanaitwa bipolar ya kisaikolojia. Mshawahi kusikia bipolar? Bi siku zote ina maana ya vitu viwili. Huyu mtu ni yule mtu ambaye hata kama ni mawazo anaweza kutoa mawazo yake, baada ya muda akayapindua, au hapo hapo anakuwa na wazo jingine tofauti na lile. Hawezi kukaa mahala muda mrefu. Akisafiri anaona kama nikikaa Dar es Salaam bwana, akifika Dar es Salaam ampachoka, anaamua nirudi Arusha bwana. Anaweza kupangisha nyumba, akikaa tu mwezi mmoja miwili anaitia ila, anataka ahamie nyumba nyingine. Akinunua nguo aloipenda akaichagua kanini, muda mfupi tu haitaki, anataka auze. Anaona kama sio eh? Ni gari, utamuona mtu anabadilisha gari kila mara, unaona anajifaharisha, kumbe maradhi. Tumeelewana? Huyu ni mtu mwenye tatizo la bipolar. Kamwacha mwanamke, kamtukana matusi yote, akamwonyesha torudi, kesho amerudisha mlango hodi, anamtaka tena. Baada ya muda hamtaki tena. Baada ya muda anarudi tena, anapiga magoti. Yaani kwa lugha nyingine hana istiqama katika jambo lake. Huyu ana maradhi yanaitwa bipolar. Sasa watu wamesoma, wanajua ukimgusia tu kidogo anajua zile symptoms zote, na anajua huyu mtu kuna mahali gani kanuni zimekiukwa, anakupeleka, anakukokota mpaka anakutibu. Sasa ni kanuni, si kanuni hizo? Ni kanuni. Ni kanuni, ni taaluma. Kwa hivyo katika jamii kuna mambo mengi sana, muda hautoshi kuzungumza. Kwa hiyo wataalamu wanasema inaingiza mambo ya kisaikolojia, mambo ya kijamii kwa ujumla, hadharati, staarabu mbalimbali. Darasa ya Ramadhani iliyopita tumesoma kuhusu ustaarabu. Mambo ya msingi yanayojenga ustaarabu wa watu yanaweza kuangusha watu, yana kanuni zake. Lakini vile vile Lugha, hatuna muda wa kuonyesha mifano. Lugha hasa katika literature, fasihi. Na tukizungumza fasihi, kwa wale wachache sana wasiojua, inakusanya mambo ya mashairi, mambo ya riwaya, mambo ya tamthilia. Sio mashairi, ushairi. Ushairi unaingiza mashairi ndani yake. Yaani kuna ushairi, ushairi zinaingia nyimbo, inaingia sijui masala ya tenzi mbalimbali, na mashairi pia yanaingia katika ushairi. Sasa mimi nakuuliza, yale mashairi tu, namna vina na mizani na maneno yote ni ya lugha. Wewe umejitahidi kuhakikisha yanapangana, lakini wewe umetengeneza lugha? Hakutengeneza lugha, sio? Kwa nini kila lugha ina nidhamu? Kila lugha ina nidhamu. Sentensi inatengenezwa vipi? Kuna ambao sentensi inaanza na kitenzi, kuna ambao sentensi inaanza na nomino, yani jina. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Kiswahili tunasema, kwa mfano tunasema anakwenda Juma, au tunasema Juma anakwenda. Juma anakwenda, sio? Huo ni mpangilio, jina alafu kitenzi. Lakini Kiarabu tunasemaje? Dhahaba Juma, Juma amekwenda. Ndio useme hivyo Kiswahili, lakini tumeanza na kitenzi kule, sio? Kwa hiyo kuna mpangilio. Ukienda katika kunyambulisha neno sarufi, utaona namna lugha imepangika. Hata kama lugha yenyewe ni ya Wapare, ni ya Wachaga, ni ya Kibantu, ambao hakuna mtu aliyekaa akapangilia kwamba lugha iwe na vitu namna hii. Lugha inatawaliwa na nini? Kanuni. Lugha yoyote ile. Katika kuielezea Kiswahili kwamba ni Kibantu, wamekuja kutizama kanuni. Miongoni mwa hoja ni kanuni za kisarufi zinazotawala lugha za Kibantu. Je, ipo katika Kiswahili? Nasema ehe, kanuni hii ipo katika Kiswahili, basi hii ni lugha ya Kibantu. Sasa nataka kusema kwa nini, labda tutoe mifano zaidi. Kwa kwanza, kwa yule anayejua Kiarabu, unaposema akala Muhammadun khubzan, Muhammad amekula mkate, si wanasema kwamba fa'il lazima awe marufui, yani awe na dhamma, eh? Na mafuuli lazima awe mansub, yani awe na fatha. Waarabu zamani kabla ya kanuni hizo kuandikiwa vitabu walikuwa wakizungumza hivyo. Sio kama tunaelewana? Yani zile kanuni za lugha sizo ambazo zilitangulia katika lugha, bali zimekuja kutizamwa wakagundua kuna kanuni. Narudia, yani hakuna mtu aliyekaa akaweka kanuni za lugha kwamba lazima neno hili likisemwa hivi liwe hivi liwe hivi liwe hivi, bali watu walikuwa wakizungumza, kisha utafiti ukafanyika, ikaonekana kwamba lugha inafuata kanuni, ina principle zake. Lakini wale watu wa kwanza kuzungumza hawakuwa wanazungumza kwa maana pameandikwa lazima usikiuke, kama mimi na wewe naenda kusoma kawaida, hapana. Kwa hiyo kilichotangulia ni mazungumzo, kisha baadaye utafiti ukafanyika, ikaonekana mazungumzo yana kanuni zinazotawala. Sijui ni wangapi wamenielewa katika hilo. Kwa yule anayejua Kiarabu kaelewa hilo kwamba kuwa ni marufuu na hizo kanuni hazikiuki, ila katika baadhi ya maeneo machache sana ambayo nayo yameainishwa, yanaitwa ni istithnai, ni kighairi, exceptional. Kwa hiyo lugha zote zina kanuni. Sasa kwa kuwa kuna maneno yenye mapigo ya sauti yanayofanana, mtu anajaribu kuyatafuta yale maneno, anayaweka mwisho wa mpangilio wa shairi lake. Kama huku kuna mapigo ya sauti kwa mfano 8, na huku kuna mapigo ya sauti 8, anaweka 8 na 8, alafu anatafuta mwishilio unaofanana katika maneno yote. Sio kwamba Anatengeneza maneno, maneno tangu hapo yapo kwenye lugha. Uhodari wake ni nini? Ni kuyapanga tu yaishilie katika mwishilio mmoja na yalete maana. Linaitwa kuwa ni shairi. Pigo la sauti ni yale maneno yanaweza kutamkwa kwa wakati mmoja, kwa na linaweza likawa pigo la sauti lina herufi moja kama i au harufu mbili au tatu au hata zaidi, sio? Mradi linatamkika mara moja, tunaita ni pigo la sauti. Kwa hivyo unayahesabu yale mapigo ya sauti nane, mapigo ya sauti nane unaweka katika sehemu ya ubeti na sehemu ya ubeti. Sasa ukitizama utagundua kwamba lugha ina kanuni zake, na wataalamu wa lugha ni wale wanaokwenda kusoma kanuni za lugha. Hizo kanuni ni nani kaweka? Utakuta Mungu anasema katika Qur'ani, katika min ayatihi nini? Wakhtilafi alsinatikum, na kuwa na ndimi mbalimbali zinazozungumza lugha ni moja katika alama za Mungu. Haijawahi kutokea duniani mwanadamu akatengeneza lugha, bali lugha za ishara ndiyo. Kuna lugha za ishara za Kimarekani, kuna lugha za kiishara za Waingereza. Ile ni lugha ya ishara tu. Kwa hivyo ukifanya kitu fulani ina maana kitu fulani. Jamani, sote tunajua lugha za ishara eh? Sawa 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 sawa, yani mambo yako sawa sawa eh? Na wale watu wanaoendesha magari anamwambia mwenzake, anasimamisha, anamwambia yeye anaelewa nini? Yaani gari imejaa, sio? Sasa ukikuta watu tena yeye akionyesha hivi maanake juu, mwingine akionyesha hivi ni chini, itakuwa ajabu, sio? Kwa hiyo kuna kuuiana katika lugha za ishara, sign languages. Ndio maana wale watu wasioweza kuzungumza kuna utaalamu maalum wa kuashiria hilo. Kuna lugha za ishara mtu akionyesha maanake katukana, sio? Lakini lugha ya kuzungumza ni lugha ina kanuni, haitengenezwi. Hakuna mtu aliyeanzisha lugha. Huu ni upande wa tunasema mfumo namba 2. Kwa hivyo lugha zinaingia, falsafa inaingia. Ndio maana tunasema kwamba hata hao wa magharibi wana akhlaqi, yani wana maadili. Ni kweli sisi tunayaona maadili, sio? Hauwezi kusema hawana maadili kabisa. Maadili wanayo, na utakuta uaminifu, kuna watu waaminifu, sio? Utakuta kuna watu wa kweli wametuzidi sisi, eh? Wapo kwamba mkisema jambo liwe hivi hawaendi kinyume, japokuwa tatizo lao uaminifu huko kwao, wakija huku kwetu ni wezi, wanaibia nchi, hawajali. Wakitoka nje ya nchi yao wakiingia Umoja wa Mataifa hakuna demokrasia wanaoipigania ndani ya nchi yao. Hilo lipo ndio, lakini tunataka kusema hauwezi kusema hawana maadili, hawana akhlaqi. Wametoa wapi? Katika falsafa. Lakini mara nyingi wanatutengenezea maadili yanayohitajia mtu kupata thawabu za duniani. Ndio maana leo hii vituo vya mayatima vingi ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine, kama uwekezaji mwingine kabisa. Na akija akaanzisha huku mradi wa kusaidia ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Na ndio maana kuna mjadala kwa wale mashekhe tuliokuwa nao hapa, wanajua kuna mjadala mkubwa wa kwamba je, akhlaqi lazima ziambatane na dini? Bila dini hakuna akhlaqi, au akhlaqi zinaweza kupatikana bila dini? Ni mjadala mkubwa sana kwenye falsafa. Bila shaka akhlaqi halisi lazima ziwe na mafungamano na dini, lakini huwezi kukanusha kuwepo kwa akhlaqi bila kuwa na Uislamu. Huwezi ukakanusha, huwezi ukakanusha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowatuma Waislamu kwenda Uhabeshi, aliwatuma kwa Mkristo na aliwaambia kwamba hadhulumiwi yoyote mbele yake, yani ni mwadilifu kwa lugha nyingine. Ina maana Mtume alikiri kwamba unaweza ukawa mwadilifu ili hali wewe si Muislamu. Inawezekana? Inawezekana. Inawezekana kwamba mtu akawa mwadilifu na sheria ikamtambua kwamba ni mwadilifu japokuwa si Muislamu. Hii inawezekana. Kwa hiyo kuna mafungu mengi ya kiakhlaki ambayo yanaweza kupatikana kwa asiyekuwa Muislamu na Uislamu ukakiri kwamba ni kweli. Kasomeni aya laysu sawa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin la yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'manuhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima. Mungu anasema katika watu wa kitabu kuna mtu ambaye ukimwamini na lundo la fedha, yuaddihi ilayka, atakurejeshea amana hiyo, atarejesha. Qur'ani inakubali, sio kwamba katika wao kuna waaminifu, lundo la fedha umempa, yuaddihi ilayka. Lakini wa minhum, katika wao, man intamanuhu bidinarin, dinari moja tu ukimpa ni amana, la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaim, hakurejeshei ila umkalie tahiyatu. Ma dumta alayhi qaima, yani umsimamie. Maana Waswahili wanasema kanikalia tahiyatu, sio kwamba haondoki, yuko pale pale tu, haondoki. Yani ukimsumbua sana ndio atakurejeshea, wa ila hakurejeshei. Sasa hii ni itirafu ndani ya Qur'ani kwamba inawezekana kabisa akawa mwaminifu na si Muislamu. Ni makosa kuamini kwa kuwa sio Muislamu ni kutlatun minasharri, ni kipande cha shari kinachotembea, hakina kheri. Hapana, ni makosa. Sasa katika upande huo falsafa imewafundisha wao akhlaq, utamaduni umewafundisha wao akhlaq, mazingira aloishi yamewafundisha wao akhlaq. Bila shaka zinakwenda mahala zitakuwa na mapungufu fulani. Ndio maana tuna katika mfumo huu tuna mfumo namba 3 na mfumo namba 4. Tuone kasoro ziko katika maeneo gani kwa wenzetu, lakini hatuwezi kukataa. Lakini sasa kanuni, kwa sababu tunazungumza kanuni, mtu mwenye tabia nzuri hata kama si Muislamu anaathiri au haathiri? Anaathiri. Yaani ukiwa kanuni iko hivyo, hiyo ni principle. Utaiona hadithi ndefu ya mmoja katika maimamu inathibitisha hilo, innaka lan tasaa an-nasa biamwalik au innakum lan tasau an-nasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum, kwamba nyinyi hamwezi kuwaenea watu mkawashika wakawapenda mkawa nao karibu kwa mali zenu, basi waeneeni watu kwa tabia zenu. Kwa hivyo ni principle hiyo kwamba tabia ina ushawishi mkubwa kuliko nini? Mali. Mpe mahitajio yote mkeo, yani mpe zaidi ya mahitajio, nyumba nzuri, gari nzuri, chakula kizuri, mnatoka kila baada ya muda, mnatoka mnatembea, mpe fedha za ziada, mpe mpe mpe, lakini unamsimanga, unamtukana, unajeuri. Yule mke unaweza ukamkosa mara moja, sio? Anaweza kuja mtu hana chochote, wewe umemwacha yeye akamuoa, au akaingia mitaani akashikamana na mtu yule, akawa anapata faraja kuliko hiyo pesa unampa. Mkweli si kweli jamaa? Na faraja yenyewe maneno tu, anauziwa maneno tu Anamrai hili na hili, mapenzi nkurai, asiyejua kurai hajui kupenda. Basi anapewa maneno mazuri tu. Ndio unaona msomi kasoma kweli binti mpaka form 6 anakuja kutiwa mimba na kondakta. Kondakta ambaye ametoroka hata darasa la 7 hajamaliza. Unajua elimu yake yote hiyo la maneno tu, mapenzi nkurai bwana. Ameyapanga vizuri akamgusa palipo, sio mshipa. Kwa hiyo kuna vitu vina ushawishi sana, sio pesa tu, utatoa sana. Wasayunfiqunaha, kisha Mungu anasema, kisha mwishowe itakuwa ni hasratan alaihim, Unatoa, unatoa ukiamini kwamba pesa ni kila kitu. Hapana. Unaamiliana vipi na watu? Anaweza kuwa mtu ukashangaa mtu bwana, watu wanakuja kumzika na umma wa watu, lakini alikuwa mtu hana chochote, eh? Hana chochote. Lakini alipoondoka tu kila mtu analia, jeneza lake linahudhuriwa na mamia ya watu kama si maelfu. Lakini alikuwa na akhlaqi tu, asikii jambo la mtu ila atajitokeza, amsaidie, atashiriki, eh? Kauli nzuri, msamehevu, basi anachukua nyoyo za watu. Julibatil qulubu liman ahsana, hizi nyoyo zimelainishwa kupenda wale wanaowafanyia ihsani. Ndio tukasema siku moja hapa kwamba ukimnyima binti yako huduma hiyo, mahitaji hayo, kwamba hujawahi hata kukaa na binti yako ukampapasa kichwa ukambusu kwamba nakupenda mtoto wangu, akahisi kwamba baba yangu ananipenda, kisha akakutana na msanii ambaye akikohoa tu anaambiwa pole, umeumia, pole sana, kisha anamchukua kwa sababu alikuwa anahitajia yeye ile sympathy. Wanasema kuonewa huruma kisaikolojia kuna athari kubwa. Na tumesema mara nyingi hapa, hata sisi wote tunadeka kawaida, hakuna binadamu asiyedeka, ila tu wengine wamezidisha. Ndio tukasema kwamba ukiumwa tu na jino, ukiamka asubuhi kila unayekutana naye, jana sijalala bwana, jana sijalala bwana, inamhusu nini? Unataka kuambie pole? Ni aina ya kudeka tu, eh? Kwamba unataka kila mtu ajue kwamba jana hukulala. Alafu sasa hizi ni taaluma wenzetu wamesoma, wakasema mtu kama ni mume awe hivi, kama ni mke awe hivi, na vitu vimeandikwa. Na taban hadithi zimesema, na ni kanuni hizo, ni kanuni zipo. Sisi tumeelezea katika vitabu vyetu na wenzetu vile vile wameelezea kwamba hizi ni kanuni za kijamii ambazo zipo. Unataka wewe watu wakukubali, kuwa na akhlaq. Hata wakikukubali kwa pesa, hiyo ni usanii tu. Yaani ni usanii. Ukiwa na pesa sana ukaona watu wanakunyenyekea, chukua tahadhari. Ukiwa na cheo ukaona watu wanakunyenyekea sana, ni traffic. Akistaafu utajua kwamba ilikuwa unyenyekevu wa kweli au uongo. Kwamba unakutana na traffic ambaye kashastaafu, alafu mmekutana hotelini, utamnunulia chakula? Lakini wakati amevaa magwanda yake, atushalipa mzee, usilipe. Eh? Ndio maana Mugabe alipoingia alishangiliwa na wananchi. Alipoanguka wananchi pia waliandamana wakashangilia. Yule yule, wananchi wale wale, sio wale wale. Lakini akhlaqi ndio msingi, na hii ni principle, ni kanuni. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo yaliyotajwa katika akhlaqi za nchi za kimagharibi. Ni zile akhlaqi za kipragmati, akhlaqi za manufaa. Upragmati ni falsafa ya Marekani. Yaani Wamarekani hawajawahi kuzalisha falsafa ila moja, inaitwa pragmatism. Hawana historia ndefu wao. Wana miaka mingapi wao? Miaka 300 inafika 1776 mpaka leo hii. Kwa hivyo ni taifa changa, halina historia kubwa. Kwa hivyo halina wataalamu ambao wanaweza kusema katika historia walizalisha mtu fulani. Lakini ukienda Uingereza, ukienda Ufaransa, ukienda Ujerumani, ukienda wapi, hao wote wanaosikia kina Charles Darwin, kina Albert Einstein, kina sijui Sigmund Freud, sijui kina Hegel, kina Karl Marx, kina nani, mamia kama si maelfu ya wanafalsafa wanaojulikana, wanaitwa ni wanafalsafa wa zama za karibuni, kwa sababu kabla ya hapo Waislamu wana philosophers wao vile vile. Kwa wale wanaojua Kiarabu waka Google Ikhwanu Safa, ni kundi la wanafalsafa wa Kiislamu. Al-Kindi mwanafalsafa wa Kiislamu, sijui Farabi, wengi pia wapo. Na sio tu wapo tu, wao ndio waliokuwa daraja la kuhamisha falsafa ya Wagiriki kuwapelekea watu wa Ulaya wa zama hizi. Yaani palikatika daraja hapo baina ya Ugiriki na Ulaya sasa hivi kifalsafa. Aliyeifanya Ulaya ya zama za mwangaza kujua Falsafa za Wagiriki ilikuwa ni mwanafalsafa wa Kiislamu. Hivi ndivyo vitabu vimeandika, kwa sababu daraja lilikatika hapo katikati. Sasa hawa wenzetu hawa wa Marekani, falsafa pekee ya kina William James, kina John Dewey ni falsafa inayojulikana kwa jina la upragmati. Kiswahili mimi naita upragmati na Kiingereza chake ni pragmatism. Lakini haikuwa falsafa iliyozaliwa bila baba na mama. Ina asili ya falsafa ya Uingereza, inajulikana kwa jina la utilitarianism. Kiarabu wanaita falsafatu an-naf'iyya, inayoamini kwamba manufaa ndio kilele cha kila kitu. Ndio tukasema kwamba amewahi kutamka hadharani mmoja katika viongozi wa Kimarekani kwamba sisi hatuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, tuna manufaa ya kudumu. Yakipatikana kwa fulani tutayaendea tu. Ndio wale Waarabu wanamsema, wanasema mimi niko tayari hata kuingia mkataba na shetani. Yaani ikibidi kuingia mkataba na shetani nifikie lengo langu, naingia mkataba. Kwa maana lengo ni kutizama manufaa tu, kama yapo mimi nayavaa. Ndugu zangu, tunamaliza darasa yetu ya leo kwa kutoa mukhtasari kwamba tunasoma kuhusu nini? Kuhusu mfumo unaotusaidia kufahamu kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfumo wenyewe una magurudumu mangapi? Manne. La kwanza ni lile linahusu vitu vya kimaada, kuna kanuni pale. La pili ni vile vitu vya kinafsia, vya kijamii vinavyohusu mazingira anayoishi mwanadamu, mambo ya kijamii yana kanuni. Tumeona kwenye uchumi kuna kanuni, tumeona kisaikolojia kuna kanuni, kijamii, maadili na vitu kama hivyo, kuna kanuni zinazotawala. Na wenzetu wametupita katika haya, katika mambo ya leadership, uongozi, kuna kanuni zinakufanya uwe kiongozi sawa sawa, na watu wanasomea. Sasa tuko katika kanuni, tuko katika mfumo namba 2, bado mfumo namba 3, kisha mfumo namba 4, na ule namba 4 tutaweka kikao pale, tutakaa tahiyatu ili tuweze kueleza kwa kirefu zaidi, na pale ndipo tutakapoona nini maana lillahi amru, kwa sababu kuna ghulibat sayaghlibuna lillahi amru. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.